Ndugu waandishi wa habari, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu ambao tuliutoa jana kwa ajili ya kuongea jambo muhimu sana ambalo linahusu mji wetu wa Zanzibar, jiji hili kubwa la kitalii. Jambo lenyewe ni jambo la faraja kwamba timu zetu kubwa hapa nchini kwa maana ya Yanga Africans lakini na Simba Sports Club zimekubaliana kwamba mechi yao itafanyika hapa kwetu uwanja wa New Amani Complex, kitu ambacho ni heshima kwa nchi lakini heshima kwa rais wetu kwa kuboresha ile miundombinu, watu wanavutiwa, wanataka kuja. Kwa hiyo ni mechi kubwa, tunajua nchi yetu hii mechi ya Yanga na Simba ndio mechi kubwa kuliko zote. Sasa mechi hii itachezwa hapa kwetu tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 saa 2:15 usiku. Jambo muhimu ambalo tunataka jeshi la polisi kulieleza hapa ni kwamba tunaelewa kwamba mashabiki wa timu hizi ni wengi, sio hapa Tanzania tu, sio hapa Zanzibar tu, lakini Afrika Mashariki yote. Na uwezo wa uwanja wetu tunaelewa ni watu wasiozidi 16,000. Watu mnaona wakati wa hii dabi kule Dar es Salaam ule uwanja una capacity ya watu 60,000 unajaa. Sasa hapa 16. Kwa hiyo wito unaotoa kwa wananchi hasa wa Zanzibar na hasa wa jiji la Zanzibar wanaoishi hapa mjini, wakate tiketi mapema. Nasema hivyo kwa sababu tunajua jeshi la polisi tunafahamu kabisa kwamba uwezo wa uwanja kubeba mashabiki watakaotaka kuja pale ni mdogo. Kwa hiyo sisi tutakachozingatia ni tiketi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kama utakuwa uchelewa kukata tiketi, tiketi zitaisha. Usipopata tiketi usije uwanjani. Kwa hiyo kama utakuwa huna tiketi, umetafuta tiketi zimejaa, usije uwanjani. Lakini pili, uwe makini, watu wenye matamaa. Kuna watu wengi wana tamaa. Wana tamaa, wanataka kuwa matajiri. Walivyosikia Simba na Yanga wanacheza Zanzibar, wanajua kwamba kutakuwa na uhaba wa tiketi, watauzia tiketi feki. Kwa hiyo usinunue tiketi, mwananchi yoyote asinunue tiketi kwa mtu ambaye hafahamiki au institution ambayo haifahamiki, haieleweki, utapata hasara. Watakuuzia tiketi, utafika pale wakiscreen, wakiingiza kwenye nani yao ile barcode ile, wanakuta sio tiketi ya kwao, utaambiwa rudi. Na sisi wale wakishakuambia bwana, sisi ndio wasimamizi, kama ni TFF, kama ni ZFF, kama ni timu zenyewe, wale wanaokaa milangoni kwa haki tiketi, wakikwambia tiketi sio ya kwetu, brother sister, utaondoka. Hatutatoa nafasi, utaondoka. Hatutatoa nafasi ya wewe kuendelea kuwa pale. Kwa hiyo hakikisha unanunua tiketi genuine, hakikisha unanunua tiketi yako mapema, na ndio maana tumeona tutoe maelezo haya mapema ili watu wajue mapema. Una siku ya leo tarehe 27, una siku ya tarehe 28, ni zinakutosha kabisa kununua tiketi. Nunua tiketi mapema, nunua tiketi genuine, tiketi sahihi. Lingine eneo hilo hilo ni kuwahi. Ushakula futari yako, make ile mechi inaanza saa 2:15. Sasa hakikisha ushapata futari au nini. Kwanza ukiweza nenda nayo, beba parcel yako, nenda uwanjani na mzigo wako. Utakaa pale nje utakula. Lakini hakikisha kwamba unawahi pale ili uingie kwa raha. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina mvuto. Kuna msukumo mkubwa. Sasa tunachotaka hiyo mihemko hiyo, wale mashabiki wale, wapenzi wa hizi timu, hiyo mihemko isije kukufanya ukaishi jela. Kuwa na mhemko lakini umiliki, uwe wa staha. Lingine ni waombe wale wenye vyombo vya usafiri. Usije ukatumia roli lako umeweka ndani, sio na kirikuu ilikuwa ndani, umeona kwamba kwa sababu kuna influx kubwa ya watu wanaenda kule uwanja wa Amani, alafu ukatoa hiyo kirikuu yako ukataka kusafirishia watu. Vijana wetu wa usalama barabarani wamejipanga, wako makini na wanajua zile faini zinavyokuwa kubwa, ni faini zile zenyewe kabisa za sheria ya mawasiliano. Kwa makini, ukijaribu kupakia abiria kwenye gari ambalo sio la abiria, utakuwa umepata hasara kubwa sana. Hata ile ambayo utakusanya haitakusaidia, itakutia hasara zaidi. Lingine ambalo nataka niseme ni kwamba watu wote sasa kwa ujumla wale wenye tiketi waje pale wakiwa hawana vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha usalama wa watu wengine pale uwanjani. Tunaamini tukifanya hayo pale uwanjani tutaenda vizuri kama tulivyoenda. Niwashukuru tu wananchi wa jiji la Zanzibar kwamba ni wastaarabu. Kwa kweli nawapongeza, ni wastaarabu sana. Hatujawahi kufanya mashindano hapa tukapata misukosuko ya ajabu. Watu ni watulivu, wanakaa kwa utulivu. Kwa hiyo nahimiza ule utulivu uendelee.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.